Kusudi hafi. Hebu litumikie lile kusudi kwa namna yoyote ile. Kuna mwingine akisimama tu hapa mbele mnaanza kucheka. Yaani yeye ndivyo alivyo, anakuongezea siku. Kuna mwingine akiongea tu mnaanza kucheka. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo alivyo. Na kuna mwingine akisimama kuhubiri wengine mnalala. Ndivyo alivyo, mumuelewe, msilale. Kwa sababu ndivyo tulivyo, tunatofautiana. Huyo jamaa kila nikija yuko kwenye mziki. Alafu kesho unamwambia hebu sasa uende kwenye kambi ya maombi ukakae siku 3 kwenye maombi, hamna kutoka nje. Huyo wa mziki. Sijui, simjui, lakini jamani, eti mimi nakujua. Tukupeleke kwenye kambi ya maombi alafu huku kuna tamasha la kusifu na kuabudu. Hapo inafanyikia hapa. Yaani mnaweza mkampoteza kabisa akaacha na imani. Maana ukimwambia chagua kambi la maombi liko kule Puge, alafu hapa tunakuwa na tamasha la kusifu na kuabudu na tunakodi mziki unakuwepo hapa. Mkimwambia chague, sema ukweli, utaenda Puge kwenye kambi la maombi? Wakati kuna mtu wa muziki tutamweka pale. Wewe nenda kwenye kambi la maombi, anaweza akakaa kule siku ya kwanza, ya pili akasema anaumwa, arudi nyumbani. Kwa sababu ndio kitu chake. Vyombo visipokuwepo hana kazi. Ndio ataishia kutafuta na ngoma na chupa, mradi tu, kwa sababu ni kitu chake. Sio kama naeleweka? Mnanielewa vizuri? Sisi tunategemeana. Yaani humu kanisani hamna bure ya mtu humu. Ngeukie jirani yako mwambie wewe ni bure ya mtu kwani? Yaani kuna mtu kweli yupo yupo tu, yani ni bure bure tu, yani yupo yupo. Yaani alijikutaga tu, yupo tu, alijikuta tu. Na hasikii chochote moyoni. Yaani hasikii. Unajua kuna mwingine hana huduma ya kuonekana, lakini akisikia tu mgeni, utasikia mama mchungaji, mgeni atakula nini? Atakula nini? Na ni sijui ngoja nilete kakuku. Yaani maana yake leo mtakiwa mlete kuku. Ngoja nilete kakuku. Alafu mama mchungaji tumpikie mgeni. Ni kitu chake. Haleluya. Haleluya. Mimi na tatizo moja. Yaani mtu akija nyumbani kwangu analia. Yaani akafika tu akaanza kulia, anaanza kuona huruma. Alafu sasa nikimuuliza jamani, mimi maisha tuishi mimi ni tabu. Naweza nikatoa nguo zote zilizoko ndani. Alafu siangalie yeye ameninunulia mchungaji, nimenunua mwenyewe, siangaliage. Shida itakuja baadaye, we ile nguo nilikununulia iko wapi? Ndio naanza, hey, ile si nilimpa nani? Yaani unakaa nguo niliyokununulia ndio nabaki. Mama alikuja analia. Yaani kila mtu ana eneo lake. Karama zinatofautiana.
Amen.
Haleluya. Karama masaidiano ipo. Kama wewe hauna huduma yoyote, fanya karama masaidiano. Ukimwona huyu mama amekaa hapa anasema mguu unaniuma, wewe una karama masaidiano na baiskeli, mama panda kwenye baiskeli nikupeleke na kesho utakuja kukufuata. Ndio huduma yako. Huyu mama akisikia unaumwa atachanganyikiwa. Mungu naomba mponye na utapona ili ukambebe tena. Sasa una watu hawana hata sababu ya kumweleza Mungu hapa akuponye. Akuponye ili iwe nini? Uje ukae ufute mabenchi kwa kukaa. Yaani hebu kuwa na wewe, jitambue wewe ni nani. Ya Joshua na Kalebu wakasema twendeni tukaitamalaki. Sisi ambao tumeokoka huwa hatuangalii udhaifu, tunaangalia kushinda siku zote. Ukiwa unaangalia udhaifu utafeli kila siku. Yaani umedondokea hapo basi hapo unajiburuza, unagaragara na kugaragara, hamna. Wenzako tukikutana na madhaifu tunanyanyuka nayo tunaenda. Haleluya.
Amen.
Yaani wakati watu wanasema namna hii, wewe unasema tofauti. Wakati watu wanasema wale watu wanakulaga, tena wanasema ile nchi inawala watu. Jamani, hao watu na wao walizidisha. Si ndivyo walivyosema? Ile nchi inawala. Sasa wale walioona ni akina nani? Mbona hawajaliwa na hiyo nchi? Si kuna watu wanaokaa wale manefi, lakini hawa wapelelezi hawa duma salawa wana Ile nchi inawala watu. Nyinyi wenyewe mmeenda mmerudi, hamjaliwa. Sasa ingekuwa inawala watu, nyinyi kama mapanzi, si mngeliwa? Yaani unajua kuna wakati shetani anatoaga vitisho mpaka unashangaa yani. Sasa huyu shetani ana akili kweli huyu? Huyu atakuwa hana akili. Tunasemaje? Ndio masala yeye, Yohana amesema ndio masala. Shetani ndio masala. Kwa sababu anafika mahali yani anakuonyesha haiwezekani. Alafu inatakiwa wakati anakuonyesha haiwezekani, wewe useme inawezekana, utake usitake. Alafu wakati umembishia, alafu na yeye anaendelea kukupambania, anakuambia kwamba hii kitu haiwezekani, wewe unasema inawezekana. Yeye anasema haiwezekani, wewe unasema inawezekana. Wakati anashangaa anasema haiwezekani, haiwezekani. Yule anasoma namba nyuma yako umeshapita. Anasoma tu namba anasema hii amepitaje hapa? Inatakiwa ifike mahali shetani asome namba. Haleluya. Kuna watu mnamuonaga shetani ni mkubwa. Unaona kama yale manefili. Unajua, ngoja nikwambie, shetani ni malaika aliyeasi. Si alikuwa malaika kule mbinguni? Ni mmoja kati ya malaika wakuu. Walikuwa malaika wangapi wakuu? Lucifer, Gabriel na Mikael. Na walikuwa na wenyewe wana malaika zake. Kila mmoja na malaika zake. Sasa Lucifer ndiye aliyeasi. Alipoasi akatupwa duniani na malaika zake. Vipepo ni vimalaika. Yaani ni malaika walioasi. Sasa wewe unahangaishwa na malaika aliyeasi. Alafu na vipepo navyo ni vile vilivyoasi na baba yao. Ndio vile vipepo tunavyopambana navyo masaa na masaa. Alafu tunaona kama vile yani shetani mkubwa, malaika aliyeasi unamfananisha na Mungu. Alafu kaasi. Maana yake hata malaika Mikaeli ana nguvu juu yake. Maana yake hata malaika Gabriel ana nguvu juu yake. Yaani limeasi likatupwa duniani. Wewe ndio ukiliona linakutishia, basi likija, Biblia inasema shetani ni kama simba, kama sio simba, ni kama, ni mfano. Yaani ukisema huyu ni kama vile mchungaji Skola, hivi huyu ni mchungaji Skola huyu? Yaani ni kama anataka kufanana kidogo, tembea, ongea na ufupi na rangi, lakini hawezi kuwa Skola hata siku moja. Skola anabaki kuwa Skola. Biblia inasema shetani ni kama simba.